Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Taarifa ya utekelezaji wa harakati za maendeleo ya Waislamu kwa misikiti ya kata ya Mufti Issa Shaaban Simba awamu ya tano. Moja. Zoezi katika awamu ya tano lilianza tarehe 15 mwezi wa 4 2018 kwa msikiti wa Albashiri uliopewa nafasi ya upendeleo kutokana na kufungwa kwa muda mrefu. Taratibu zote ambazo kwenye awamu ya nne zilizopita ziliendelea kufanyika. Moja, kila msikiti kuwakilisha kiasi walichokusanya kwa waumini. Mbili, kufanya mnada kwa kila vitu vilivyotolewa kwa dhumuni la kuchangia. Tatu, kufanya harambee kila mtu alichonacho kukitoa. Nne, kutoa mawaidha kwa mashehe waliokuwepo kwenye eneo la tukio na kulifanikiwa na kupendeza. Tano, nasaha za shekhe wa mtaa kuhusu harakati tunazozifanya kwa maendeleo yetu. Sita, na mengine ambayo yalijitokeza yalikuwa yakifanyika. Saba, awamu ya tano ilikamilika tarehe 17 mwezi wa 6 2018 kwa fedha kukabidhiwa ofisi ya mtaa ambayo huwa ni ya mwisho kwa awamu husika. Namba mbili, katika awamu hii ya tano utekelezaji ulifanyika na mafanikio yameonekana. Jumla ya fedha zilizokusanywa kwa wiki 10 ni shilingi 6,975,150. Fedha hizo zilipatikana kwa taratibu zifuatazo. Moja, michango ya waumini ni shilingi 5,128,000. Namba mbili ni minada ya vitu ni shilingi 1,236,150. Harambee ilipatikana shilingi 409,000, 409,000. Jumla kuu tathmini ya mzunguko wa nne ilipatikana 202,000. Jumla kuu ni shilingi 6,975,150. Namba tatu, baada ya kumaliza mzunguko wa kukabidhi fedha, kamati ya halmashauri ilifuatilia utekelezaji wa fedha hizo kama ilivyokusudiwa. Kila msikiti ulitoa taarifa iliyotumia fedha hizo na kuonyesha kazi zilizofanyika kama ifuatavyo. A. Masjid al-Bashiri, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 732,000. Kazi iliyofanyika ni kurudisha wiring upya, kusafisha msikiti uliokuwa umefungwa kwa muda mrefu. B. Masjid Mufti Issa Shaaban Simba walikabidhiwa fedha shilingi 505,500. Kazi iliyofanyika ni kuweka milango na madirisha ya aluminium kwenye vyoo vya kina mama. C. Masjidur Rahman, fedha waliokabidhiwa ni shilingi 454,600. Kazi iliyofanyika ni kupiga rangi msikiti. D. Ni Masjidi Taqwa, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 400,500. Kazi iliyofanyika ni kupaua paa ya madrasa. E. Masjidi Mu'min, fedha waliokabidhiwa ni 471,000. Kazi zilizofanyika ni kuweka wiring Katika msikiti na sasa umeme unawaka. F. Masjid Al-Qadiria, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 623,500. Kazi walizofanya ni kulipia bati tatu na kuwezeka kwenye membari, yani kibla. G. Masjid Istiqama, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 811,400. Kazi walizofanya ni kulipia mabati kwa ajili ya uwezekaji wa madrasa. H. Masjid Al-Madina, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 668,000. Kazi walizofanya ni ununuzi wa kokoto za renta, ununuzi wa mchanga na ununuzi wa nondo. E. Masjid Nurul Huda, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 1,706,400. Kazi zilizofanyika ni kuendelea kwa ujenzi wa msikiti. J. Ofisi ya BAKWATA kata ya Mufti Issa Shaaban Simba, fedha walizokabidhiwa ni shilingi 602,250. Kazi iliyofanyika ni ununuzi wa mbao na kupaua ofisi ya kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Namba 4 ni changamoto. Changamoto zilizojitokeza katika ukaguzi: moja, kushuka kwa kiwango cha uchangiaji. Namba 2, bado viongozi wa misikiti kutotambua umuhimu wa jambo hili linalofanyika na baadhi ya waumini kutotambua harakati zinazofanyika kwenye misikiti yao na uongozi kutotilia maanani harakati hizi zinazofanyika. Namba 3, ukamilishaji wa ahadi zinazokuwa zinaahidiwa kwa muda mwafaka. Namba 6. Namba 5, maoni ya halmashauri ya mtaa. Naona Sheikh ameshapitia. Moja ilikuwa Masjid al-Bashiri, tuliomba wapewe nafasi ya kipaumbele, nafasi ya kwanza kulingana na changamoto walizonazo kutokana na msikiti kufungwa kwa muda mrefu. Namba 2, tulikuwa tumeomba Masjid Rahmani Mwalugoe wapewe nafasi ya 10 kabla ya ofisi ya mtaa. Namba 3, upigaji wa kura kwa leo huo wa mwisho, kila atakayepata namba ndiyo iwe namba yake ya kudumu. Namba 6 ni hitimisho. Kwa kuwa jambo hili limefanyika ni la kheri, haina haja ya kuacha, tuendelee kufanya juhudi, kwani linavutia sehemu kubwa katika nchi na kusifiwa na viongozi wa ngazi za juu katika dini yetu. Tuhamasishane kiwango kiweze kupanda zaidi. Jedwali namba 1, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Matumizi ya fedha zilizokabidhiwa awamu ya 5. Namba 1, Masjid al-Bashiri 732,000. Utengenezaji upya wiring na
Wewe sema kuna rudia.
jedwali namba 2 ni la makusanyo ya michango ya waumini kupitia misikiti awamu ya 5. Namba 1, Masjid al-Bashiri, wiki ya kwanza walichangia shilingi 20,000. Wiki ya pili walichangia shilingi 17,000. Wiki ya tatu walichangia shilingi 16,000. Wiki ya nne walichangia shilingi 25,000. Wiki ya tano walichangia shilingi 16,000. Wiki ya sita walichangia 14,000. Wiki ya saba walichangia 20,000. Wiki ya nane walichangia 12,000. Wiki ya tisa walichangia shilingi 11,000. Wiki ya 10 walichangia shilingi 13,000. Jumla ya uchangiaji wa Masjid al-Bashiri wamechangia shilingi 164,000.
Namba 2 ni Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Wiki ya tathmini walichangia shilingi 12,000. Wiki ya kwanza ya mzunguko walichangia shilingi 83,000. Wiki ya pili walichangia 117,000. Wiki ya tatu walichangia shilingi 90,000. Wiki ya nne walichangia shilingi 56,000. Wiki ya tano walichangia shilingi 80,000. Wiki ya sita walichangia 103,000. Wiki ya saba walichangia 136,000. Wiki ya nane walichangia 112,000. Wiki ya tisa walichangia 192,000. Wiki ya kumi walichangia 100,000 na shilingi 31,000. Jumla ya mchango wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba awamu ya tano wamechangia 1,112,000. Namba 3 ni Masjid Rahmani Ndala. Wiki ya tathmini walichangia shilingi 30,000. Wiki ya kwanza walichangia shilingi 60,000. Wiki ya pili walichangia 46,000. Wiki ya tatu walichangia shilingi 76,000. Wiki ya nne walichangia shilingi 52,000. Wiki ya tano walichangia shilingi 91,000. Wiki ya sita walichangia shilingi 80,500. Wiki ya saba walichangia shilingi 90,000. Wiki ya nane walichangia shilingi 60,000. Wiki ya tisa walichangia shilingi